Mwanaume mmoja alifanikiwa kufunga ndoa na mwanamke mzuri sana. Lakini baada ya muda kupita, yule mwanamke alipata maradhi ya ngozi na akaanza kupoteza uzuri wake taratibu. Siku moja mumewe akapata safari ya kikazi ambayo ilimweka mbali na mkewe kwa muda kidogo. Siku anarejea kutoka safarini, alipata ajali mbaya iliyomfanya apoteze uwezo wake wa kuona. Lakini hata baada ya kufika nyumbani, mkewe hakupunguza upendo kwa mumewe aliyekuwa kipofu. Lakini muda ulivyoendelea kwenda, mkewe alizidi kupoteza uzuri wake kabisa, lakini sasa alikuwa na sura ya kutisha kutokana na ugonjwa huo wa ngozi. Mumewe aliyekuwa kipofu alikuwa hajui kitu na aliendelea kumpenda mkewe zaidi kutokana na vile mkewe alivyokuwa akimjali licha ya kuwa haoni tena. Ugonjwa wa ngozi ulimfanya mwanamke yule apoteze maisha, hali iliyokuja kumchanganya sana mumewe na kumfanya aone kama kuna kitu amemkosea Mungu. Siku ya msiba, kuna mtu mmoja akamuuliza yule kipofu, "We kipofu, utawezaje kuona tena na kutembea tena, lakini pia kufanya mambo yako bila mkewe aliyekuwa anakusaidia siku zote?" Yule kipofu akajibu, "Mimi sio kipofu, nilikuwa na akti tu, ila sikutaka mke wangu ajue kama mimi naona jinsi anavyoumwa na ngozi yake ilivyoharibika. Laiti angekuwa anajua naiona ngozi yake ilivyoharibika, basi nadhani ingemuumiza zaidi hata ya ugonjwa wenyewe. Pengine angehisi kuwa simpendi tena kwa kuwa amepoteza uzuri wake, ila kiukweli sikumpendea uzuri wake tu, ila kujali kwake na utu alionao. Hivyo nilijifanya kipofu ili aendelee kuwa na amani." Hapa nataka nikusanue kwamba uzuri huwa unaishaga, ila moyo safi na hofu ya Mungu vinadumu daima. Mpende mtu kwa kuangalia vile vilivyo ndani yake na si kwa uzuri wake tu.